Naitwa Charangwa Selemani Makwiro, ni katibu tawala wilaya Ilala. Kwa niaba ya mkuu wa wilaya Ilala, leo tumepokea vifaa mbalimbali kutoka kwa wenzetu wa TRA ambao wametuletea vifaa tiba lakini na mahitaji mbalimbali kwa wagonjwa. Ikiwa kama serikali tunashukuru sana TRA kwa kuweza kutambua na kuleta mahitaji haya katika kituo chetu cha afya Chanika cha mama na mtoto. Tunashukuru sana, tumevipokea, vitaenda kutusaidia. Ni vitu ambavyo vilikuwa vina uhitajika sana katika hospitali hii. Kwa hiyo kama serikali tunatoa wito kwa taasisi mbalimbali, mashirika mengine waweze kurudisha kwa jamii. Jambo walilofanya leo TRA ni jambo tunasema matendo ya huruma.
Naitwa Dr. Hezron Fanuel Luyange, ni mganga mfawidhi wa kituo hiki cha afya cha Chanika ambacho kinahudumia mama na mtoto. Kwa kweli tunashukuru kwa juhudi kubwa ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezifanya kuwezesha TRA kuweza kutupatia hivi vifaa. Kwa kweli vifaa bado tuna uhitaji mkubwa, pamoja na kwamba tumevipata, lakini mahitaji bado ni makubwa ya vifaa hivi kwa ajili ya kusaidia wakina mama na mtoto. Na bado tutahitaji vifaa zaidi kwa sababu tunatarajia kuongeza baadhi ya ward za watoto wachanga. Kwa mahitaji ya watoto wachanga ni muhimu sana, na inaweza kuwa tukaweza kupiga hodi TRA tena watusaidie.
Mimi naitwa Masau Malima, ni meneja wa mkoa wa kodi wa Ilala. Leo hii tumekuja hapa kituo cha mama na mtoto Chanika kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali kwa wale walengwa, lakini hii inaendana na kile ambacho tulikieleza awali, nia ya TRA kuwa karibu na jamii. Wiki moja iliyopita tulikuwa na shughuli ya kukaa pamoja na walipa kodi wetu, na katika shughuli hiyo tumetoa zawadi kwa walipa kodi waliofanya vizuri katika makundi mbalimbali, kwa maana ya wale wakubwa, wakati, wadogo, kwa levo ya taifa, mkoa na hata wilaya, na hata katika vituo vyetu mbalimbali vya huduma za kodi. Na katika kuendana na hilo tumesukumwa kuja kutoa misaada hapa Chanika, kwa maana ya kwamba hata wale ambao hawana uwezo basi waweze kupata hizi huduma. Unajua, kauli mbiu ya serikali ni kuhakikisha ya kwamba maisha ya mama na mtoto yanalindwa kwa ajili ya maendeleo endelevu ya taifa letu. So tumekuja hapa, jumla ya vifaa tulivyovileta vina thamani ya 7,649,100. Na kitu cha kufurahisha zaidi, miongoni mwa hizi hela kuna zile zilizotoka mifukoni mwa watumishi wa mamlaka ya mapato Ilala, na kuna sehemu ilitoka katika mfuko wa mkoa. Kwa hiyo hata mtumishi mmoja mmoja ameguswa kwa namna ambavyo anaweza akachangia maisha ya mama na mtoto. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa maelekezo thabiti kwa mamlaka yetu na maelekezo ya Baraza la Mawaziri ambayo kwa kiasi kikubwa yameendelea kuimarisha hali ya uchumi, hali ya ukusanyaji kodi, lakini na kuongezeka kwa kasi kubwa kwa mapato ya serikali kwa ujumla. Sisi tunaendelea pia kupanua huduma zetu. Siku za karibuni tumefungua vituo viwili kwa ajili ya kusogeza huduma kwa walipa kodi. Tunawakaribisha kwenye vituo vyetu. Kuna kituo sasa kiko Tabata Segerea, tunaita kwa Bibi, lakini kuna pale Ukonga Mzambarauni tuna kituo pia, ila tuna pia kituo chetu kikongwe hapa Chanika kwa Ngwale. Sambamba na hiyo tumeendelea kuimarisha mifumo yetu kwa maana ya huduma katika njia ya mifumo, mitandao na kadhalika. Sasa mlipa kodi anaweza akajihudumia pasipo kuwa na mwingiliano mkubwa wa kibinadamu, kwa maana ya kwamba miamala yake yote anaweza akaifanya kwa digital. Lakini pia nitumie nafasi hii kutumia jukwaa hili la kwenu waandishi wa habari, ambao tunasema waandishi wa habari ni muhimili mwingine, kwa maana ya kwamba nao wanasaidia kupeleka taarifa na kuregulate au kuiongoza jamii yetu kwa ajili ya maisha hapa duniani. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 12 na tarehe 31 mwezi wa 12 tunakuwa tunafunga mwaka wa mapato. Kwa hiyo wale wote ambao watakuwa wanadaiwa au wanatakiwa kulipa Mapato yao hadi kufika tarehe 31 Disemba mwaka huu, wafanye hima waje kufanya malipo mara moja, na kama wanataka msaada wowote, siku hizi tunalipa kodi kwa control number, wa kutoa control number tunaweza tukazitoa na tukawatumia, ili tu kuhakikisha ya kwamba kila mtu amelipa kodi yake sahihi. Sambamba na hilo, nitoe wito wa matumizi sahihi ya mashine za kielektroniki za kutolea risiti za kodi, ili kila mauzo au kila manunuzi anayofanya mtu yawe na uhakika wa kukatwa kodi sahihi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.